You're that cheap. Ulikuwa tu una pretend, eh? Juu msichana mwenye nilikutana naye kwa hoteli, Steve, sio mwenye naona hapa sai.
Bado ni mimi. Mimi ni ule Tina wako.
Nitakwambia.
Quotes all over. That is a married woman flirting. Jamaa kamwambia, "You forgot to state all over, vertically, horizontally and financially." Ati, "Oh boy, niue bas. Nothing excites my clitoris like a tall black African man with a taste like yours." Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite sunny from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. A new day, same faces, and all of you have requested, we have them. I ought to have had them the day before yesterday. I've been looking for them, but the guy was still busy doing 1, 2, 3, and you must understand it has not been easy nights for him, especially being that he never expected this. This was one lady she loved dearly. He was so dedicated to her sana, and he believed that maybe one day it will be till death do them apart. But until we met, and we were all surprised the same way you are surprised. How could it happen? Just a journey of less than 8 hours and someone has already seen unexpectedly just in front of her husband. Where was her husband? Was he asleep or not? Did he realize anything? We want to have this conversation. And what happened later? And has he ever seen any red flags before he pursued? Because all of us, many of us had a lot of questions. Secondly, to do with the dress code, how comfortable was he with his lady dressed the way she was dressed the other time? We have so many questions to discuss about, so stay tuned. I want to have this open discussion with utmost respect. I don't expect insults or fight in the show. The only thing I expect is a lot of genuine reasons, one, and without judging anyone, we want to get everyone part of the story, open and raw as it was. So stay tuned, have your popcorn on as we dive into the story directly. And thank you very much, my brother. Najua it has not been easy from your side, but mambo hufanyika, yote yalishafanyika. The best we can do is to look for possible solution. Really sorry for that, and I hope with the time we will heal. But hata before we talk of healing or reconciliation, watu wengi wanataka kuelewa umepata, ulitoa huu msichana wapi na safari yenu imekuwaje?
Yeah, Steve, story yetu ilitoka mbali. I think I had told you niko kwa biashara ya marketing. Mambo na Airbnb kidogo among other things. Yeah, so mimi na mzae tulikuwa tuna expand into side za Kisii. Yeah, been in Nairobi like all my life, but trying to expand biashara. So kuenda hivyo hizo pande za Kisii kuona possible locations nini nini. Yeah, kaingia hoteli fulani pale kukunywa chai tumandazi kidogo, ndio nikaspot huyu mrembo alikuwa anakaa very good girl. Humble na serve tu vizuri na smile vizuri, amevaa vizuri, msichana anajiheshimu. Yeah. Sijui kama kumleta Nairobi ndio ilimharibu. Anyway, so tukiwa pale nikaona tag, ile tag ya pale, anambia, "Hey, hi Tina, habari yako?" Ilikuwa na ile accent kidogo hiyo time ya gaki gaki. But yeah, so I got interested.
So ile hoteli definitely ikakuwa the only place naendaenda kila time niko hiyo side. Kajipata hata nikirudi Nairobi nataka kurudi nimwangalie, nimuone tena, nimjue. So mara ya pili ndio nilienda nikachukua na hadi namba, tukaanza kuongea. That was like a one month, 2 months later hapo. Yeah. Yeah, so before long tukakuwa a thing, tunaenda out, na ngoja atoke shift, naniambia vile wazazi ni wakali, lazima arudi nyumbani mapema. Naona yenyewe huyu ni msichana mzuri. Hata si wa kukaakaa nje usiku. Yeah, but she was very humble and very kind and very sweet. Yeah, so with time tukaenda hadi kwao, nikajua watu wao, akanikaribisha vizuri. Hiyo time nilienda tu kama rafiki. Yeah, alafu urafiki kidogo ikagrow, ikakuwa mapenzi. Yeah. So I happened to be going a lot to those sides. Eh? Mostly for her sake, hata sio biashara as much, juu biashara inaji drive, most of it. So within no time tukapata sasa Junior, huu kijana wetu. So kuniambia ako na mtoto wangu, nikaamua wacha nioe huyu mrembo. Tukaenda kwa wazazi sasa this time with intentions. Huh? Lakini alikuwa msichana mzuri. Nini ilifanyika? Huh? Mambo ingine ya hii maisha ni ngumu, Steve, because I do not understand how such a good, humble, innocent girl like that ndio anakuja huku kunifrustrate kwa SGR. So anyway, tukaoana, nikamleta Nairobi sasa akuja aishi na mimi huku. Nikamfungulia hadi biashara, yeah. Ndio asihangaike hii Nairobi yetu hii. Yeah, so I'm very frustrated. It is very sad. It's a combination of a lot of feelings. Na hasira kidogo, a lot of sadness and disappointment. Sasa, yani, na huyo ndio niliweza kujua. So maybe hata ulinicheza na watu wengine. Eh, kidhani bado wewe ni ule good girl. Ah, nakupeleka Mombasa.
I'm ready to change, babe.
Ati?
I'm ready to change. Ilikuwa tu mara moja.
Sasa una change saa zile umepatikana. Hata heri unge confess kwanza, lazima tungekutana.
Na hii Mombasa ulipangaje hii?
Hii Mombasa tulipanga juu ya birthday. Birthday yake, wanted to give her a very nice birthday treat. Eh? Birthday yake ni ya 28th last month, January. So tukaamua hiyo next weekend to, yeah. So ikakuwa hapo towards the weekend. So I had planned for the whole weekend. So tulianza vizuri. Yeah, tumeingia SGR. Sikujua hata hiyo ng'ombe ni test yako. Hiyo ng'ombe ndefu hivyo. Eh? Hata anatoshea aje hata kwa hiyo choo ya SGR. Sura mbaya kama hiyo ndio unanicheza nayo. Hmm? Jamaa ni mkonde. Hakai ni kama hata anakula. Eh? Ama ni juu ni mrefu. Unajua mambo ingine. Alafu tunafika coast, unaniambia unanyesha. Kumbe kunyesha ni sababu, eh? Umetoka kuni eh. Yaani boss Steve, hata sikupewa bwana. Msichana alienda kuniambia huko ananyesha. Na kwa sababu ni bibi yangu, niambia okay, ni sawa, haina haraka, si unajua naweza ngoja. Ali, kumbe hiyo ni story.
Unaninunulisha hadi Kotex hapo. Kunicheza cheza kama mtoto mdogo. Hata una shukrani. So nini ilifanya unienjoy unanyesha? Ama ulijua nitajua hapo sio mimi pekee nimeingia hapo?
Babe, I'm sorry.
That was the best excuse you could have come up. Unasema una change, una change nini? Una change pad ama umemaliza kunyesha? Acha nisiongee vibaya, tumekuja kusuluhisha kama kutapata suluhu anyway, but I doubt. Mimi nimechoka, amenichosha, amenichosha msichana.
Babe, sawa ya zamani. Let us start again.
Hivi ya nini ninakosa? Mtu tano sacrifice anakusevia upelekwe Mombasa upige raha. Because I believe mnapenda kwenda out. Usipopelekwa out ungelalamika tu akupeleke out. Ulisema ulitumia how much?
150,000 at the very least.
Nadhani 150,000 angefanya hata kitu ya maana kuliko kumpeleka out. Then you go bado you someone you barely know. Mwenye hata tujui kama mlilala na protection, but probably hamkuwa na protection maybe. Someone you've known in a span of 3 months. What about wale wengine wenye time sasa unakaa? Yes, that is the next question.
Sikuangi hivyo babe.
Now what happened? You are not even tipsy. Now your husband is present.
Babe, si unanijua.
Mtu ako present, the highest level of disrespect. Shida iko wapi?
Huna shida, ako sawa.
What happened?
Ni shetani.
Lakini shetani hata ana shida, hata yeye anashangaa amekuliwa nini.
Shetani. Kwani mnajuana?
Babe, tusahau ya zamani, tuanze tena upya babe. Tuko na mtoto anatuhitaji sisi wawili.
If it were you ungeisahau kirahisi.
It's not easy but let us start. Tuanze tu upya, tulee mtoto wetu. Haitakuwa poa mtoto akuwe separate, wazazi hawako pamoja. Babe, nakupenda, that's why niko na wewe mpaka sahi.
Huyo Huo mtoto wetu hata umepiga kumjulia hali, haujamuona siku mbili, haujapiga simu, mi sijakublock.
Babe, ni kuogopa, that's why.
Unaogopa nini? Nitakupiga kwa simu, hata text,
Babe, najua umejaa.
hata reverse call kama una airtime. Maybe naweza kuhurumia hata nikurushie ya 10 bob. Naweza kurushia mingi uende utafute wanaume wengine huko
Babe, sina wanaume. Ilikuwa hiyo mara moja babe peke yake, sijawahi tena.
wakukupeleka kwa choo.
Do you think you did a good thing? Are you proud of what you did?
Na that's why na regret venye nilifanya na ninaomba nisamehe. Kia nisamehe tu juu sina mtu mwingine. Babe, ni wewe peke yako, sinanga mtu mwingine. Steve, mwambie nisamehe, kwani as in
Unasikia hizo uongo?
babe, sijawahi kuwa na mtu mwingine hata tangu nitoke ushagoni wewe babe. Yaani tuseme tu alikuja ni venye shetani tu anakujanga tu babe, na tumwache tu apite venye ilipita na ikaisha, tusirudi.
Shetani anakujanga wapi? Mlikutana akakwambia ule jamaa hiyo ng'ombe refu hiyo, eh? Nakumbuka hata meno yake ilikuwa ya brown. Nilimuona, eh? Yani hata una taste.
Babe,
Eh, jamani. So shetani alikudanganya nini? Huyo Gor alikuwa anaitwa Gor Mahia. Eh, sijui mayo ma what are those?
Babe, babe, I'm sorry. Babe, nisamehe. Okay, babe, sitarudia tena. I promise.
Sasa unajiumiza magoti.
Babe, I promise.
Utaambia nini the next babe? Juu mimi sirudi na wewe.
Babe, sina babe mwingine.
Utaambia uliumia magoti ukifanya nini?
Babe, ni wewe peke yako.
Nafanya kazi ya mjengo. Ah ah, hebu rudi huko.
Babe, akinisamehe, sitawairudia tena babe. Mara ya mwisho babe.
Steve, hebu ambie huyu msichana arudi huko.
Sijawahi fanya hivyo tena babe. Babe, hata unajua sijawahi.
Ana anikula kichwa. Hmm?
Ukijienjoy kwa choo huku juu unaweza patikana.
Okay babe. Acha kumsikiza babe. Wako hapa ili tukosane.
Mimi hata the only reason niko na wewe hapa ni kwa sababu walinitafuta wakaniongelesha vizuri, nikaamua basi wacha nitulie.
Babe, wanataka tukosane. That's why babe nimekutafuta.
Eh?
Babe, nimekutafuta ili unisamehe.
Umenitafuta wapi?
Umenitumia bili nisamehe tu babe.
Huyu mtoto
Naomba unisamehe babe. Tuko na mtoto.
mm-mm. Mtoto hata unaweza niachia ama aje Steve, naweza lea mtoto.
Babe, mtoto anatuhitaji. Babe, mtoto hawezi akakaa peke yake, ni mdogo, anahitaji mapenzi ya baba na mama.
Mm.
Nisamehe.
Sasa
Sitarudia. I promise before God. Mbele ya kila mtu babe. I promise babe, sitawahi kufanyia tena hivyo.
hapana, kurudiani haturudiani, kurudiana haturudiani, ni tujue huyu mtoto tutalea aje tu.
Babe, tulikuwa tunakaa poa.
Eh? Hapana, hawezi.
Babe, I'm sorry.
Ah, mimi unaniita junkie. Eh? Mimi nalala kidogo, bibi yangu ananiita junkie. Is this junkie?
It's
Jamani.
okay, sikuwa nasema hivyo babe ikuhurt. Sikuwa nimeplan kuumiza.
Oh, sasa ndio umejua hivyo. Hata hauna apology.
Babe, nakupenda.
Ungekuwa serious hata ungerusha text uniambie I am so.
Babe, nakupenda.
Hizi vitu unaniambia saa hii ungeniambia hata hizo siku hatujakutana.
Mkubwa ni kwako, jukumu ni kwako. Kama utanisamehe, siwezi kukumekia decision. Hapo you know your wife best. I tell every man or every female who comes here that mine is to watch types. I cannot advise you because ndio uamue.
Babe, mwisho tu babe.
Ulilala wapi hizo siku? Ulikuwa na huyo Gor Mahia?
Babe, nilikuwa kwa beshte yangu, unajua Karo. Nilikuwa na yeye babe, sijaenda mahali kwingine.
Hmm.
Babe, nakupenda. After all babe, kumbuka mazuri yangu.
Okay, nachomeka najua hapa sana na unajiumiza magoti hata kama haturudiani, nataka urudi kwenu ukiwa sawa, eh?
Sijakuwa mbaya all the way. Babe, nilikuwa mzuri. Babe, bado nakupenda. Babe, usinirudishe nyumbani.
Boss, itabidi nifikirie historia ya mtoto.
Babe, watanichekelea.
Nani atakuchekelea? Mimi ndio sitachekelea.
Kibabe, usinifanyie hivyo.
Umeitwa jangi, chezea na sura mbaya. Eh, kwa choo. Yaani, you can be that cheap. My goodness. Yaani Tina, you're that cheap. Ulikuwa tu una pretend. Eh? Juu msichana mwenye nilikutana naye kwa hoteli Steve, sio mwenye naona hapa sai.
Babe, bado ni mimi. Babe, mimi ni ule Tina wako.
Nitakuambia vile tutafanya kuhusu mtoto wetu, lakini kurudiana, forget.
Babe, bado nawapenda na mtoto wetu.
Biashara pia nakuachia, nilikupatia roho safi. Kama unataka kubaki Nairobi, baki na hiyo biashara, lakini maneno yako sitabeba ufala tena Steve.
Babe, usiniache.
Na nimeshukuru, asante kwa kunisaidia kuacha kubeba ufala.
Babe, sijakubeba ufala. I swear.
Saidie tu Mike, mimi kama umeamua.
Asante kwa timu yenu. Oe, hata nilikuwa nimesahau. Asante sana kwa timu yako.
Babe, sijakubeba ufala. I swear.
Waongeleshe, mimi nimemalizana na wewe, labda wao watakusikia.
Babe, I'm sorry.
Ah, ah. Heshima yenye nitakupatia ni ya kukusaidia kulea mtoto. Hiyo maneno ingine
Babe, pole.
baadaye.